Asante, asante sana. Sasa nadhani tuende kuanza vipindi hivi ambavyo tumekuwa tukiendelea katika eneo hili. Sasa leo ni wiki ya tatu na leo tutakuwa na mada tunauliza, manabii na mitume walikuwa wa dini gani? Na walikuwa wa dini gani manabii? Leo nadhani kitaeleweka, tuelewe vizuri manabii walikuwa wa dini gani. Lakini kabla ya kuanza, tumeambiwa kitu ndani ya maandiko matakatifu ya Biblia. Timotheo ni wa kwanza sura ya 2 aya yake ni ya kwanza. Tupate kwanza hapo nini Biblia imetuambia. Kabla ya kuanza mambo yoyote, Biblia inasema nini? Timotheo wa pili 2 aya yake ya kwanza, nipe habari.
Mwalimu, kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 2 aya ya kwanza inasema, basi kabla ya mambo yote
Naam. Ehe. Basi kabla ya mambo yote, Mungu anataka dua, Mungu anataka sala, tena maombezi, tena na shukrani
nataka dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote.
zifanyike kwa ajili ya watu wote. Basi na sisi kwa kutii hiyo andiko, maana limo ndani ya kitabu, inabidi tuombe ndipo tuanze. Na tuombe. Baba Mungu wetu, mfalme wa wote wenye mwili, tunakualika katika mkutano huu. Tunaomba ukae pamoja nasi. Fungua kila giza lililofichwa katika ubongo wa wanadamu, katika akili za wanadamu. Baba, nuru yako ikazidi kuonekana na ukweli wako ukazidi kuonekana. Funga kila njia za ibilisi kuweza kuleta vitu mbalimbali ili watu wasielewe ukweli wako. Maana tumeomba tukiamini kwamba utatenda sawasawa na mapenzi yako. Fundisha wote kwa jina la Yesu, amina.
Amina.
Ama baada ya kumwomba Mungu, sasa niwaalike katika mada ya leo. Mada ya leo ni swali: dini ya manabii na mitume walikuwa ni wa dini gani? Tukimchukua Nabii Adamu, mtu wa kwanza kuumbwa, alikuwa wa dini gani? Tukimchukua Nabii Ibrahimu, yeye naye alikuwa wa dini gani? Tukiwachukua manabii wote, mwalimu wangu, hebu nipe kitabu cha Yakobo 5, kitabu cha Yakobo 5 aya yake ya 10, nipe habari inasemaje?
Na mwalimu, kitabu ni cha Yakobo mwalimu.
Sura yake ya 5 aya ya kwanza
Yakobo 5 aya ya kwanza inasema, haya basi.
inasemaje? 5:10.
5:10 mwalimu inasema, ndugu, watwaeni manabii
Ehe, ndugu zangu, tunaambiwa ndani ya Biblia tuwatwae manabii,
walionena kwa jina la Bwana,
maana wao walinena kwa jina la Mungu.
wawe mfano wa kustahimili mabaya
Tena hao manabii wawe mfano wa kustahimili mabaya,
na wa uvumilivu.
tena wawe mfano kwetu. Kwa hiyo inabidi tuwatwae manabii wote, tuangalie walikuwa wa dini gani, na katika hiyo dini basi na sisi tufate, maana hao ni mfano kwetu. Ndugu yangu uliyekaa katika mji huu, mimi nikualike ufuatilie vizuri, maana katika hili utaweza kuelewa dini ya kweli na dini ya uongo. Mada tunaanza ili tukatwae manabii wawe mfano, tujue kwanza walikuwa wa dini gani, na kama ni wa dini gani, hiyo dini basi tufate wote. Na mwalimu wangu, nataka nijue maana ya dini, nichukulie Qur'ani,
Na mwalimu,
kitabu cha Qur'ani, nichukulie tafsiri ya Farisi, Shehe Farisi. Tunataka tuwachukue wanazuoni wa dini mbalimbali. Kama kuna wanazuoni wao wa Kristo ama ni Waislamu, Ambao waliweza kuweka akili zao wakaandika kwenye vitabu. Tutachukua na hayo maelezo, lakini pia tutachukua aya ya Biblia au aya ya Qur'ani. Mfano, nataka nijue kwanza neno dini maana yake nini, halafu ndipo sasa tujue dini ya manabii ilikuwa ni gani. Mwalimu wangu, nichukulie Suratul Imrani 3:99 Qur'ani, iniambie nasemaje?
Mwalimu wangu 3:99.
Qur'ani inasemaje? Tunataka tujue maana ya dini ni nini kwa Kiswahili. Maana dini ni neno la Kiarabu, lugha ya Kiarabu. Na kama ni neno la Kiarabu kwa Kiswahili linamaanisha nini? Ili tujue sasa tunaongelea nini.
Kitabu ni cha Qur'ani 3:99.
Inasemaje?
Ngoja nifike hapo mwalimu.
Wahi wahi hapo mwalimu wangu.
Haya mwalimu, nafika hapo. 3:99 inasema mwalimu, sema, enyi mliopewa kitabu,
Sema, enyi mliopewa kitabu.
kwa nini mnawazuilia watu na njia dini ya Mwenyezi Mungu?
Kwa hiyo kuna njia au dini ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kwa mujibu wa vitabu, Qur'ani hapo imetuambia dini ni njia ya Mwenyezi Mungu. Mwalimu wangu, nichukulie hiyo hiyo Qur'ani 16:125.
Na mwalimu, ndio 16:125 mwalimu.
Tujue napo kama dini ni njia ilikuwaje 16:125.
Inasema mwalimu,
Waite.
waite watu katika njia ya Mola wako.
Unaona hapa Mtume Muhammad anaambiwa uwaite watu katika njia, ili ujue njia ni dini. Anaambiwa awaite watu katika dini ya Mola wake. Kwa hiyo neno njia linasimama badala ya neno dini. Kwa hiyo tuache sasa kutumia Kiarabu, maana sisi ni Watanzania tena wa Dar es Salaam, tutumie Kiswahili. Manabii walikuwa wa njia gani? Tutaangalia waanzilishi wa dini mbalimbali, na tukianza na mwanzilishi wa dini inayoitwa Wakristo, dini ya watu wa Kristo, yaani njia ya watu wanaoitwa Wakristo. Wao ilianzishwa na nani? Njia ya watu wanaoitwa Wakristo, nani alianzisha? Waebrania 12 aya yake ya pili.
Mwalimu, kitabu ni cha Waebrania.
12.
Waebrania 12 aya ya 2 mwalimu inasema, tukimtazama Yesu
Tukimtazama Yesu
mwenye kuanzisha
mwenye kuanzisha,
na mwenye kutimiza imani yetu.
tena huyo Yesu ni mwenye kutimiza imani yetu. Kwa hiyo mwanzilishi wa dini au njia ya watu wanaoitwa Wakristo, mwanzilishi wake ni Yesu. Mwalimu wangu,
Na mwalimu,
tumepata mwanzilishi wa dini ya Kikristo, yeye alianzisha ni Yesu.
naam,
Sasa tunauliza, wewe Yesu, hiyo dini ulianzisha toka lini?
ndio.
Ufunuo 1:7.
Kitabu ni cha Ufunuo mwalimu.
1:7.
Ufunuo 1:7 inasema,
Hapo unasoma waraka wa Yuda, Ufunuo 1:7.
amina mwalimu, Ufunuo 1:7 inasema, tazama.
Soma 8.
Fungu la 8 inasema,
Ewe Yesu ulianzisha toka lini?
mimi ni Alfa na Omega,
Mimi ni Alfa na Omega.
mwanzo na mwisho,
Kumbe alianzisha toka mwanzo mpaka lini?
mwisho
Na alisema ataanzisha na atakuja kufanya nini?
kutimiza
Na kama ulianzisha, lazima ulianzisha na ukaja kutimiza hiyo imekauka.
mwanzo mwisho. Amina mwalimu.
Sasa kama iko hivyo, tuendelee vizuri. Wanaofuata hii dini Ya Wakristo. Hii dini inaitwa Ukristo leo. Wanaofuata wanaitwa kwa jina gani? Nichukulie Wagalatia 3:29.
Kitabu ni cha Wagalatia.
3:29. Wanaomfuata Yesu ambaye ndiyo njia, yeye anafuatwa na watu wanaitwaje?
Wagalatia 3:29 mwalimu inasema, na kama ninyi
Soma. Na kama ninyi ati
ni Wakristo, ni Wakristo,
kama ninyi ni watu wa Kristo, basi
basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu
wamekuwa uzao wa Ibrahimu.
na warithi sawasawa na ahadi.
Asante. Hao wanaofuata Kristo wanakuwa warithi sawasawa na Ibrahimu. Mwalimu wangu, swali linauliza kama wanaofuata hao sawa tumeshawapata ni Wakristo.
Na mwalimu, ndio, ndio,
Sasa swali linauliza, manabii wote walikuwa wa dini gani?
ndio, ndio.
Chukua Petro wa kwanza 1:10.
Kitabu ni cha Petro wa kwanza.
1:10.
Petro wa kwanza 1:10 mwalimu inasema, Petro wa kwanza 1:10 inasema, katika habari ya wokovu huo
Ehe. Inasemaje? Katika habari ya wokovu huo
manabii walitafuta tafuta
manabii wote walitafuta tafuta,
na kuchunguza chunguza,
tena walikuwa wakichunguza chunguza.
ambao walitabiri habari za neema itakayowafikia ninyi.
Ehe.
Inasema 11, wakatafuta ni wakati upi
Ehe. Wakatafuta manabii wote ni wakati upi
na wakati wa namna gani
na wakati wa namna gani
ulioonywa na Roho wa Kristo
ulioonywa na Roho wa Kristo
aliyekuwa ndani yao.
aliyekuwa ndani ya manabii. Mwalimu wangu, kumbe Roho wa Kristo alikuwa
Na mwalimu, ndio yao wa Kristo au
ndani ya manabii.
ndio,
Na kama Roho wa Kristo alikuwa ndani ya manabii, maana yake walikuwa ni
ndio wa Kristo.
Wakristo. Manabii wote tunapata kwa mujibu wa Biblia walikuwa Wakristo.
Amen.
Sasa mwalimu wangu, yule ambaye hana Roho wa Kristo, huyo anaweza kuwa Mkristo?
Na mwalimu, ndio.
Warumi 8:9,
Kitabu ni cha Warumi mwalimu.
sura ya 8 aya 9
Warumi 8:9 inasema mwalimu, lakini ikiwa Roho wa Mungu
inasemaje? Lakini ikiwa Roho wa Mungu
anakaa ndani yenu,
anakaa ndani ya manabii,
ninyi hamufuati mwili,
nyinyi hamfuati mwili,
bali mwaifuata Roho.
bali mnafuata Roho. Endelea.
Anasema lakini mtu awaye yote
Mtu awaye yeyote
asipokuwa na Roho wa Kristo,
asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo mtu si Mkristo.
huyo si wake.
Sasa wale waliokuwa na Roho ya Kristo ndani yao waliitwa manabii, na mpaka leo wanaofuata Kristo wana Roho wa Kristo ndani yao. Na kama ni wana Roho wa Kristo, ni wa Kristo.
Amen.
Sasa kama wewe huna Roho wa Kristo, wewe sio Mkristo, tutakuja kujua baadaye. Sasa mwalimu, kama hawa wana Roho wa Kristo wanafuata Kristo, je, Kristo ndo njia au Kristo ndo dini?
Na mwalimu, ndio.
14:6 Yohana
Kitabu ni cha Yohana
14 aya 6.
14
Aya 6 Yohana.
inasema mwalimu, Yesu akamwambia, mimi ndimi njia
Ehe. Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima.
na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba
Mtu haji kwa Baba
ila kwa njia ya mimi.
ila kwa njia ya Yesu. Kwa hiyo mwalimu wangu, Yesu anasema yeye ni njia, na kama ni njia maana yake ni kwa Kiarabu.
Na mwalimu, njia ni dini. Amina.
Sasa mwalimu wangu, tumepata Yesu ndiye njia na Yesu ndiye Kristo.
Na mwalimu, naam, ndio,
Na kama Yesu ni Kristo, maana yake ni njia.
ndio, Ndio.
Maana yake ni dini.
Ndio.
Swali, je, hii ni dini ya Mungu?
Naam.
3:23 wa Korinto wa kwanza, nipe habari.
Kitabu ni cha Wakorinto wa kwanza
3:23.
3:23, mwalimu, inasema nanyi ni wa Kristo
Ehe. Sisi na manabii wote ni wa Kristo,
na Kristo
na Kristo ambaye ni dini na yeye ni wa Mungu.
ni wa Mungu.
Kwa hiyo sisi ni wa Kristo, lakini huyo Kristo ni wa Mungu.
Amen.
Kwa hiyo Yesu ni dini na hiyo dini ni ya Mungu.
Amina. Amina.
Mwisho wa kunukuu. Hayo ni maandiko, imekaa vizuri.
Amina.
Sasa kuna watu na ambayo inaweza kuwa ni changamoto kwako na kuwekea wewe na wewe itafakari. Ukichukua Biblia ukasoma, utaona maandiko yote kuanzia Adamu mpaka Nabii Yohana, wote walikuwa Wakristo. Lakini utakapotoka hapo ukaingia ndani ya Qur'ani, napo utakuta manabii kuanzia Adamu mpaka wengine anaitwa Muhammad, naye yupo, na utakuta wote nao walikuwa Waislamu. Kwa hiyo manabii wote kwa mujibu wa Biblia ni Wakristo, manabii wote kwa mujibu wa Qur'ani ni Waislamu, lakini bado hakuna ukweli wa aina mbili, haupo.
Ndio.
Yaani hakuna kweli mbili, lazima kuna kitu, kuna shida, na kama kuna shida lazima tuchunguze.
Sawa. Naam.
Na Biblia ikatuambia tukichunguza tutumie na nini? Pamoja na kwamba tunachunguza maandiko, tutumie na nini? Wakorinto wa kwanza 15:34.
Kitabu ni cha Wakorinto wa kwanza
15:34.
15:34, mwalimu, inasema tumieni akili
Ehe. Tumieni akili.
kama ipasavyo.
Weka kituo. Kumbe Mungu naye anasema mkianza kuchunguza na akili zenu zitumike.
Amina.
Sasa funika Biblia. Funika Biblia. Ngoja sasa tukachunguze pia ndani ya Qur'ani. Nichukulie Qur'ani, mwalimu wangu.
Naam mwalimu.
Tuangalie sasa nako manabii walikuwa wa dini gani? Mwalimu wangu, nichukulie baruani.
Baruani
Tutatumia mawazo ya wanazuoni wa Kiislamu na tuko na tafsiri mbalimbali za Qur'ani. Sasa tukishatoka tunatakiwa tutumie akili kama ipasavyo. Hiyo akili ambayo inabidi tukaitumie tuichanganye, nitakwambia itatumika wapi. Weka maandiko vizuri na mwalimu wangu, twende sasa ukanisomee aya ya kwanza ndani ya Qur'ani kuchunguza. Tutachukua Qur'ani 16:125 baruani, nipigie mchuzi wake. Qur'ani 16:125, nipigie mchuzi wake.
16:125.
Inasemaje?
16:125.
Qur'ani.
Mwalimu, inasema najadiliana
Ehe. Najadiliana. Mtume Muhammad anaambiwa si yeye tu na wengine wote ambao mnanisikia, unaambiwa najadiliana.
na watu wa dini zilizotangulia.
Ndani ya Qur'ani kuna dini zingine zimewahi kutangulia kwa mujibu wa Qur'ani. Mwalimu wangu, hebu subiri hapo, utaendelea.
Naam.
Kumbe pamoja na kwamba manabii wote ndani ya Qur'ani wanahesabika kuwa Waislamu, bado Qur'ani inatuambia hivi, kuna manabii na kuna dini ya watu waliotangulia ambao anaambiwa akajadiliane nao. Sasa anasema najadiliana na watu wa dini zilizotangulia. Ehe.
Anasema
Tujijue hizo dini za watu waliotangulia kabla ya Uislamu ni akina nani?
katika watu wa Biblia
Kwanza nenda kajadiliane na watu wa dini zilizotangulia.
Maani Mayahudi na Wakristo.
na Wakristo.
Asante sana. Kumbe kuna dini za watu zilizotangulia, wanaitwa Mayahudi na wanaitwa Wakristo. Sasa kama kuna watu waliotangulia, mwalimu wangu, unaweza ukasema mchukulie huyo huyo Baruani, Alimuslimu Albaruani 582 Qur'ani, nipigie mchuzi wake.
Na mwalimu
582 Qur'ani
582.
inasemaje?
Mwalimu wangu 582
Tumeona kuna dini zilizotangulia na ni watu wa Biblia, ni Wakristo na Manasara. Kwa mujibu wa hiyo, nipigie pia mchuzi wake wa 582 Qur'ani tupate jibu.
inasema, na haya
Ehe. Na haya
yameonekana kuwa
yanaonekana kuwa
Waislamu wengi duniani
Waislamu wengi duniani asili yao
asili yao walikuwa
ati ehe,
Manasara, yaani Wakristo.
kumbe Waislamu wengi duniani asili yao walikuwa Manasara, yani Wakristo. Mwalimu wangu, je, kama kweli Wakristo ndio walikuwa wa kwanza, na kwa mujibu wa Biblia pia tumeona manabii walikuwa Wakristo.
Na mwalimu, ndio ndio
Sasa mwalimu wangu, nichukulie 5:47 Qur'ani itupe ushahidi pia.
ndio 547
Nichukulie Farisi
Farisi mwalimu.
5:47 Qur'ani
Haya, nafika hapo mwalimu wangu.
inasemaje?
Kitabu ni cha Qur'ani 5:47 Suratul Maida inasema, watu wa Injili
Suratul Maida. Ehe. Watu wa Injili
wahukumu kwa yale
wahukumu kwa yale.
aliyoyateremsha Mwenyezi Mungu ndani yake.
Hebu subiri. Watu wa Injili wanatajwa hapo, na ni watu wa Injili, na watu wa Injili, Injili ni kitabu alipewa Nabii Isa, Yesu, hakuna anayepinga, Muislamu na Mkristo wote. Sasa hao watu wa Injili, maana yake sasa hao watu wa Kristo wahukumu, na Qur'ani kwenda kuwataja, maana yake walikuwa kabla ya Qur'ani kuja.
Ndiyo mwalimu,
Maana kama wangekuja baada ya Qur'ani isingewataja.
ni kweli.
Lakini kwa sababu imewataja, maana yake walikuwa kabla, bado inakiri. Sasa kama walikuwa kabla, tuangalie mwalimu, tuendelee tu kufuatilia taratibu na kwa uhakika.
Naam mwalimu, sawa.
Kama tumeona toka mwanzo wa kutumia Biblia na Qur'ani, bado tunaona kuna watu walitangulia. Je, Waislamu walikuja nyuma? 62:3 Qur'ani.
62:3
Ukiona ninadanganya, kuna kiti hapa, kuja kaa, weka swali nitakujibu. 62:3 Qur'ani, nisomee mwalimu wangu.
62:3 Qur'ani inasema, na amemleta kwa wengine
Ehe. Na amemleta Mtume Muhammad, anasema Mwenyezi Mungu amemleta kwa wengine Mtume Muhammad
miongoni mwao walio bado kuungana nao,
walio bado kuungana nao,
na ndio sisi
na ndio sisi Waislamu.
Waislamu tuliokuja nyuma.
Kumbe Waislamu wao walikuja nyuma, na kama walikuja nyuma, maana yake kuna waliotangulia,
Ndio,
na waliotangulia Qur'ani imetuambia Mayahudi na Wakristo.
ndio.
Sasa mwalimu wangu, nadhani hiyo imekaa vizuri kabisa, lakini tuendelee kuiweka sawa.
Na mwalimu, ndio.
12:19 nipigie mchuzi wake. 12:19 Qur'ani nipigie mchuzi wake.
Kitabu
Sasa kama Waislamu walikuja nyuma na waliotangulia ni Wakristo na Wayahudi, Waislamu nani alileta Uislamu? Tutajua mpaka na ni lini. Nani alileta Uislamu? Nani mwanzilishi wa Uislamu? Nipe habari. 12:19 9, nipigie mchunzi.
12:19 inasema, unaona kuuzana kulikuwako zaidi ya miaka 4000
Nipe habari. Inasemaje? Unaona kuuzana. Unaona Qur'ani inaongelea tukio la Nabii Yusufu alipouzwa na ndugu zake Misri. Inasema kuuzana kulikuweko zaidi ya miaka 4000. Yaani kuna miaka 4000 hili tukio la kuuzana lilikuwepo kabla ya nini?
ya kuja dini ya Kiislamu.
Kabla ya, hebu soma toka mwanzo mwalimu wangu.
Haya, tunaanza mwanzo mwalimu.
Nipe habari.
Anasema unaona
Unaona hii habari?
kuuzana kulikuwako
Kwa habari hii ya kuuzana
zaidi ya miaka 4000
kulikuweko zaidi ya miaka 4000
kabla ya kuja dini ya Kiislamu
kabla ya kuja dini ya Kiislamu
aliyokuja nayo Nabii Muhammad.
aliyokuja nayo Nabii Muhammadi. Yaani kuuzana kulikuwepo zaidi ya miaka 4000 kabla ya kuja dini ya Kiislamu.
Naam.
Kwa hiyo inakiri kwamba sisi Waislamu aliyokuja na hii dini anaitwa Mtume Muhammadi.
Ndio.
Sasa mwalimu wangu, kama kweli Muhammadi alikuwa wa kwanza kuja na dini ya Kiislamu, je, nani alisilimu wa kwanza?
Naam mwalimu. Ndio.
6:14 Qur'ani. 6:14.
6:14.
Maana miaka 4000 huko walikuwa wanauza watu kabla ya kuja dini ya Kiislamu. Maana yake hata Yusufu aliyeuzwa hakuwa Muislamu. Maana kama angekuwa Muislamu, na Yusufu ni nabii, nabii mmojawapo ambaye sio Muislamu ni Yusufu, kwa sababu habari ya kuuza watu ilikuwepo kipindi cha miaka 4000 kabla ya kuja dini ya Kiislamu. Yusufu out, sio Muislamu. Nabii Yusufu sio Muislamu. Kama ni Muislamu ni uongo. Nipe habari.
Mwalimu 6:14.
Nipe habari.
Sababu nuzulu ya aya.
Nipe haya.
Aya anasema, sema, je, fanye Mola wangu
Haya kabisa nipe. Sema, je, nimfanye Mola wangu?
asiyekuwa Mwenyezi Mungu
Mtume Muhammad anaambiwa
ambaye ndiye muumba wa mbingu na ardhi, naye hulisha wala halishwi?
ndio, naye hulisha wala halishwi.
Sema, hakika
Sema Muhammadi, mimi Muhammadi, mimi Muhammadi
mimi nimeamrishwa niwe wa kwanza katika wenye kusilimu.
nimeamrishwa niwe wa kwanza kusilimu. Kumbe kwanza yale maelezo ya kusema unaona kuuzana kulikuwepo zaidi ya miaka 4000 kabla ya kuja dini ya Kiislamu aliyokuja nayo Nabii Muhammadi.
Ndio.
Kumbe ni kweli aliyekuja na dini ya Kiislamu anaitwa Muhammadi, na alipokuja akaambiwa awe wa kwanza kusilimu.
Ndio.
Lakini katika maandiko yote hautapata sehemu Muhammad alitoa shahada. Angetoa shahada gani? Na hautapata mtu leo ambaye aliweza kumsilimisha Muhammad apatikane hata leo. Wewe unayesikia huko, wewe uje tu ukae hapo useme nani alimsilimisha Mtume Muhammad?
Ndio.
Hakuna. Na kama hakuna aliyemsilimisha, yeye ndiye aliyesilimisha, maana yeye ni wa mwanzo, ameagizwa awe wa kwanza. Nani alisilimisha Muhammad? Yaani Muhammad akina nani aliwasilimisha? Akina nani aliwasilimisha? Mwalimu wangu, nichukulie kitabu cha maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Na mwalimu, maisha ya Mtume Muhammad.
Nichukulie tujue Waislamu gani wa kwanza kabisa kutokea duniani, ni akina nani walikuwa wa kwanza, na kama walikuwa wa kwanza Nani aliwasilimisha? Mwalimu wangu, nichukulie kitabu cha maisha ya Mtume Muhammad ukurasa wa 18.
Naam mwalimu. Ndio. Ukurasa wa 18.
Nipe habari.
Ukurasa wa 18.
Inasemaje? Waislamu wa awali kabisa.
Mwalimu,
Anzia hapo kifungu C.
inasema Bibi Hadija,
Soma kwanza hapo Waislamu wa awali, nataka usikie.
inasema Waislamu wa awali kabisa.
Yaani hawa ni Waislamu wa kwanza kabisa.
Mwalimu, kwanza kitabu ni Maisha ya Muhammad,
Maisha ya Nabii Muhammad.
kimeandikwa na,
Kazi mkuu anaitwa Sheikh Abdalla Saleh Farisi, alikuwa kazi mkuu wa Kenya.
inasema
Inasemaje ukurasa wa 18?
Waislamu wa awali kabisa,
Waislamu wa kwanza kabisa,
Bibi Hadija binti Huwaili
Bibi Hadija binti Huwaid
pamoja na watoto wake
pamoja na watoto wake aliyowazaa na Mtume,
aliyowazaa na Mtume na aliyowazaa kwa waume zake wawili
na aliwazaa kwa waume zake wawili wa mwanzo.
wa mwanzo. Anasema wale aliowazaa na Mtume,
Wale aliowazaa na Mtume,
baadhi yao walikuwa wadogo bado,
baadhi yao walikuwa wadogo bado.
hawajui ukafiri wala Uislamu.
Hawa watoto hawajui ukafiri wala Uislamu. Nipe habari.
Anasema lakini alivyosilimu mama yao
Alivyosilimu mama yao.
ndiyo kama wamesilimu wao, kwani wataondokea juu ya Uislamu tu.
Sawa.
Mtume aliamrishwa kufundisha dini siku ya Jumatatu,
Mtume aliamrishwa kufundisha dini siku ya Jumatatu, na bibi huyu Hadija
na bibi huyu alisilimu siku hiyo hiyo,
alisilimu siku hiyo hiyo,
akafanya ibada na Mtume usiku ule ule
akafanya ibada na Mtume usiku ule ule
kabla ya mtu yoyote ulimwenguni.
kabla ya mtu yoyote ulimwenguni. Hebu sikiliza, nataka nilipanue hili neno, maana ulimwengu ni tofauti na dunia.
Ndio
Dunia ni hii hii tu inayokaliwa na watu, yaani sayari ya tatu. Lakini ukisema ulimwengu, maana yake mpaka sayari zingine. Alikuwa hajawahi kusilimu mtu, alikuwa akijawahi kusilimu kiumbe chochote. Wa kwanza ni Hadija, alisilimu usiku ule ule kabla ya mtu yeyote ulimwenguni. Kwa hiyo Muislamu wa kwanza ni Mtume Muhammad, wa pili ni Hadija. Nisomee watatu. Saidi.
anasema Saidina Ali
Saidina Ali.
bin Abi Talib
Bin Abi Talib.
bin Abdul Muttalib alikuwa akilelewa na Mtume.
Huyu Saidina Ali alikuwa akielewa na Mtume.
Alipomwona Mtume na Bibi Hadija usiku ule
Wa alipomwona Mtume na Bibi Hadija usiku ule
wanafanya mpya, aliwauliza,
wanafanya kitu kipya, aliwauliza,
hii ni ibada gani?
hebu subiri. Yaani hata Saidina Ali alikuwa hajawahi kuona ibada ya namna ile, maana ndipo ilikuwa inaanza.
Naam mwalimu.
Muislamu wa kwanza Muhammad na Muislamu wa pili Hadija wamekaa, akasema mbona mnafanya mpya? Yaani wanafanya kitu kipya, dini mpya. Akasema hii nayo ni ibada ya namna gani? Ni kuonyesha kwamba kabla ya hapo hakukuwa na aina ya design hiyo ya ibada.
Kabisa mwalimu.
Nisikilize ndugu yangu, kwa mujibu wa vitabu, unajua kuna watu leo wameibuka wakasema Ukristo sio dini. Na mimi nakwambia Ukristo sio dini kweli. Dini ni nini? Dini ni Kristo. Nisikilize vizuri. Ndiyo mlioibuka. Anasema Ukristo, kuna watu wanadai Sio dini. Na mimi nakwambia neno Ukristo sio dini, ni kweli. Lakini dini ni nini?
Naam mwalimu.
Dini ni Kristo. Yaani Ukristo sio dini, ila dini ni Kristo.
Naam.
Kristo ndiyo dini. Ukristo ni tabia. Mfano, kuna nchi inaitwa Tanzania, lakini Utanzania sio nchi. Tanzania ni nchi, Kristo ni dini. Wanaokaa Tanzania ni Watanzania, wanaofuata Kristo ni Wakristo. Tabia ya Watanzania wana Utanzania. Tabia ya Ukristo, yani tabia ya Wakristo wana Ukristo. Maana ukiambiwa sasa hapa upole, upole ni tabia.
Ndio mwalimu.
Ukristo ni tabia, sio dini, ila dini ni Kristo.
Ndio mwalimu.
Hiyo nadhani imekaa sawa.
Naam mwalimu.
Sasa mwalimu wangu, tuendelee.
Naam mwalimu. Naam.
Tumeona toka mwanzo hakukuwa na dini inaitwa Uislamu. Muislamu wa kwanza ni Muhammad. Sasa kuna mtu anaweza kusema Ukristo sio dini, na ni kweli nimekwambia, lakini bado vitabu vyako kavisome vizuri. Mwalimu wangu, 2:62 Qur'ani,
Kitabu
nichukulie hiyo Qur'ani 2:62. Tena wale wa Kristo wanarithi mbingu kwa mujibu wa Qur'ani, wanarithi pepo ya Mwenyezi Mungu wa Kristo kwa mujibu wa Qur'ani, sio maneno yangu. 2:62
2:62 Qur'ani Suratul Bakara mwalimu inasema, katika
inasemaje? Inasema, usinisomee mabano mabano. Katika
walioamini
walioamini
na Mayahudi
Acha kutukana dini za watu.
ni Mayahudi
Wewe kama unamtumikia Mungu
na Wakristo
na Wakristo
na Wasabai.
dini za watu.
na Wasabai.
Wewe kama unahitaji sadaka sema upewe sadaka. Acha kututukania dini yetu wewe.
Endelea, soma.
Wewe kama unahitaji sadaka tukania sadaka, acha kutukana dini za watu.
Inasema yoyote
Wewe umeweka maiki zote hapa unatukana dini za watu.
Yoyote
atakayemwamini Mwenyezi Mungu,
Acha mambo ya kijinga wewe.
atakayemwamini Mwenyezi Mungu
Muhammad sijui nini.
sasa anasema
Acha ujinga.
sasa,
kama anavyosema Nabii Muhammad, na akaamini siku ya mwisho,
Mambo ya kipumbavu ndo unaleta hapa kijijini. Wewe unatukana dini za watu kipumbavu.
na akaamini siku ya mwisho,
Acha ujinga wewe, hubiri dini inayokuhusu wewe.
akafanya vitendo vizuri,
akafanya vitendo vizuri,
Wewe baadaye kuhubiri vitu ambavyo vinakuhusu hapo, unahubiri upumbavu.
basi watapata thawabu zao kwa Mola wao,
Unajaza watoto wadogo unaleta.
basi watapata thawabu kwa Mola wao,
Acha ujinga, hubiri dini unayojua.
wala haitakuwa hofu juu yao,
wala haitakuwa hofu juu yao,
Wewe uwaeleze watu wamwelekee Mungu, unahubiri
wala hawatahuzunika.
wala hawatahuzunika.
upumbavu.
Kwa hiyo hao watapata uzima.
Acha sifa wewe, hamna chochote unachojua
Mwalimu wangu,
Naam mwalimu.
wewe.
nichukulie kitabu cha Biblia.
Kitabu gani wewe? Una kitu unachojua? Unataka sadaka za watu kijijini hapa?
Chukua Biblia.
Unataka sadaka uende huko kahubiri mbali huko. Unaharibu dini za watu, unaharibu
Chukua Biblia.
Naam mwalimu.
watoto hapa.
Kitabu
Acha ujinga wewe.
Nisomee 7:9 Mithali.
7
Mhubiri 7:9 nisomee.
Unaharibu dini za watu. Unasema maiki zote zimewekwa kwa ajili ya upumbavu. Acha kuharibu dini za watu wewe.
Misali 7:9.
Nisomee 7:9 Mhubiri.
Unafanya mambo ya kipumbavu baadaye uwaite watu kwenye nuru ya Mwenyezi Mungu.
Mhubiri.
Unakaa kazi ya kukosoa dini.
Kitabu ni cha Mhubiri mwalimu, katika kitabu cha Biblia 7:9 inasema,
Wewe unakosoa dini, kuna Waislamu hapa. Kuna Waislamu hapa unakosoa dini yetu.
7:9 inasemaje?
Acha ujinga wewe.
usifanye haraka kukasirika rohoni mwako.
Usifanye haraka kukasirika rohoni mwako.
Kama huyu anapoteza watu. Umekusanya watoto wadogo nena watu wenye akili zao hakuna umeweka hapa.
Kitabu cha Mhubiri 7:9.
Sisi tumekatazwa kukasirika, sisi tunatukana tunakubali.
Ndio nakwambia acha ujinga kutukana dini za watu.
Sasa sikiliza.
Nasikia wewe umekuja hapa.
Hapa umetukuta tuna amani.
Ndio, lakini umekuja kwenye kongamano kutukania dini yetu.
Na nimesema kama una swali unakaa hapo.
Nenda kashtaki kwa. Ndio nakwambia hakuna cha swali wala nini. Kuna Muislamu na Mkristo hapa.
Aha.
Umeita kongamano la Waislamu na Mkristo hapa.
Aha. Sawa, basi ngoja tuendelee na kile ambacho wenzako wamekuwa hapa.
Acha mambo yako ndugu yangu. Acha mambo yako. Wewe hubiri dini. Nakwambiaje? Hubiri neno la Mwenyezi Mungu, watangazie watu Mungu.
Aya, njoo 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 useme, njoo useme, njoo wahubirie hawa wewe.
Usitangazie watu ubaya, unasikia? Niwahubirie nini? Mimi naeleza watu ukweli.
Sasa uwaeleze hapa wakusikie.
Nini? Wasikilizeni, hebu lete mic.
Haya, sikiliza, kama mtu amekuja kuharibu dini ya Uislamu hapa, wallahi nakuapia kwa Mwenyezi Mungu, hili kongamano halitaendelea.
Unasikia?
Kaka, sisi tuna vitabu hapa.
Kama hapa umekuja kwa ajili ya kuwahimiza watu wamwelekee Mwenyezi Mungu, waelekeze si kumtukana Muhammad wala kumtukana Mwenyezi Mungu. Unasikia?
Kaka, hamna mtu aliyetukana.
Unaelewa Kiswahili? Hapa kwenye hii jumuiya wewe unaleta ukorofi wa dini.
Tuna vitabu, tunasomea vitabu.
Unasikia? Wewe unaleta ukorofi wa dini, unaleta this is this is you are bringing what? You are bringing confusion. This is conflict between people. Wewe unajenga uhasama gani? Maana hapa kuna Waislamu, kuna Wakristo. Unajenga na Waislamu wale kule, wengine wale kule. Wewe unaendelea, unafikiri utaendelea kukaa hapa? Hapana, endelea kuhubiri mambo ya Yesu Kristo, mtangaze Yesu, lakini sio masuala ya kuharibu dini ya Uislamu, wala kumtukana Muhammad wala kumtukana Mwenyezi Mungu. Si uzuri kabisa. Kwa sababu mimi siwezi nikakutana nikakusanya Waislamu wenzangu nikawaambia jamani Wakristo sijui nini. Hapana, umekuja kumtangaza Yesu, mtangaze Yesu watu wamwamini. Umekuja kumtangaza Muhammad, umtangaze Muhammad watu wamwamini, na muamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yule atakayetaka kuongoka aongoke kutokana na imani yake mwenyewe. Yule asiyotaka muache na Mwenyezi Mungu, lakini sio masuala ya kutukania dini. Unasikia? Hapa ni kwenye mji ambao kuna Waislamu na Wakristo. Sitaki mimi, wallahi nakwambia mambo hayo, kama mnahubiri hubirini Ukristo.
Kaka, labda nikuulize swali. Swali. Kaka, na swali, samahani, tuna swali.
Hakuna cha swali hapa. Unasikia ndugu yangu? Hakuna cha swali kwa sababu Uislamu, msitaka kuona Waislamu.
Wapi tumetukana dini?
Wallahi mimi nakwambia.
Yaani kaka, kwa amani.
Unasikia? Mimi niko tayari kwa lolote.
Ni kweli.
Unasikia?
Wapi tumetukana dini?
Kwa sababu Uislamu ni dini yangu mimi na Ukristo ni dini yako wewe.
Hatujatukana dini kaka.
Kwa hiyo sitasikia uzuri wewe ukitukana dini yangu, wala mimi sitasikia uzuri ukitukana dini yako. Kama mnamhubiri Yesu, watu watangazieni habari za Yesu Kristo, watangazieni habari za Muhammad, lakini msikubali dini ya mtu mwingine iharibiwe kwa sababu mtu anahitaji nasaba kwenye hii dunia.
Hatujatukana dini kaka.
Kama unataka sadaka, unataka nini, waumizi watu watatoa kwa sababu wanamwamini Mwenyezi Mungu, lakini sio masuala ya kuharibu dini. Unasikia? Kuna watu na heshima zao, utaleta watu wapigane katika mji huu kwa sababu ya Uislamu na Ukristo. Hata kisheria, katika sheria ya serikali huruhusiwi.
Haya, hiyo nayo ni mwenzetu amekuja kutoa yake alionayo moyoni. Lakini sisi tunasoma vitabu. Wale ambao mmeendelea kutusikiliza, tumeendelea kusoma vitabu, na kama Biblia tumesoma, na kama tumeendelea kusoma vitabu, mimi yote niliyoyasema hapa yanarekodiwa. Kama kuna ushahidi wowote au kama kuna kesi yoyote, yote yanarekodiwa. Hakuna tusi nimetukana dini ya mtu. Mimi nimesoma vitabu, na hautapata sehemu nimetukana dini ya mtu, sijapata. Na kama ni hivyo sasa, mwalimu wangu, tuendelee.
Naam mwalimu.
Ehe, tulikuwa tunasoma 7:9 Mhubiri. Nisomee hapo. 7:9 Mhubiri inasemaje?
Kitabu ni cha 7:9 Mhubiri.
Ehe. Nipe habari.
Ngoja nifike hapo haraka haraka kidogo.
Twende hapo mwalimu wangu, tuendelee.
Nilikuwa nimefunika. Mwalimu, 7:9 Mhubiri inasemaje?
Ehe.
Anasema usifanye haraka kukasirika rohoni mwako.
Usifanye haraka kukasirika rohoni mwako.
Inasema usifanye haraka kukasirika rohoni mwako.
Vitabu vinakataza hasira. Nimesema kama una swali, unataka kuhubiri, kaa hapo, nakupa maiki. Wewe unajua ukweli, tufundisha kwenye vitabu. Si Qur'ani ziko hapa, si Biblia ziko hapa. Kaa hapo. Mimi natoa haya, mimi nasoma vitabu. Mwalimu wangu, tuendelee na mada kwamba katika vitabu vya Mwenyezi Mungu vimetuelekeza dini ya manabii ni gani, tumeona, na waliokuja nyuma ni watu gani.
Naam mwalimu. Naam.
Hiyo sio tusi. Kuambiwa wengine walitangulia na wengine walikuja nyuma, sio tusi. Sasa na kama wako waliokuja nyuma, mwalimu wangu, njia yao ni gani?
Naam.
14:6 Yohana.
Kitabu cha Yohana mwalimu. Kitabu cha Yohana 14:6 inasema Yesu akawaambia,
Ndiyo. Inasemaje? Ehe. Yesu akawaambia,
mimi ndimi njia
mimi ndimi njia na kweli na uzima.
na kweli na uzima. Mtu haji kwa
Mtu hawezi kuja kwa Baba,
Mtu haji kwa Baba
mtu hawezi kuja kwa Baba ila kwa njia ya mimi, na tukasema njia ni dini.
ila kwa njia ya mimi.
Kwa hiyo mtu hawezi kwenda kwa Mwenyezi Mungu mpaka apite kwa dini ya Yesu. Mwalimu wangu, nadhani hiyo imekaa sawa.
Naam mwalimu. Ndio.
Sasa mwalimu wangu, wale ambao watapita dini ya Yesu wanapata thawabu gani?
Ndio.
Yohana 2:22. Yohana waraka wa kwanza wa Yohana 2:22 mpaka 25. Nisomee hapo.
Kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana.
2:25 nisomee hapo.
Waraka wa kwanza wa Yohana 2:25 mwalimu inasema, na hii ndiyo ahadi,
Inasemaje? Na hii ndiyo ahadi.
na hii ndiyo ahadi aliyotuahidia, yaani
Na hii ndiyo ahadi aliyotuahidia. Yaani
uzima wa milele.
uzima wa milele unapata. Sasa nadhani kimeeleweka. Manabii toka Adamu mpaka Yohana wa Ufunuo walikuwa Wakristo. Hiyo iko hivyo. Waraka wa kwanza wa Petro 1:10. Ngoja nisome hapo.
Waraka wa kwanza wa Petro mwalimu.
1:10. Hiyo ni andiko. Mimi nitaachaje kusoma? Nisomee hapo.
Waraka wa kwanza wa Petro 1:10 nasema mwalimu, katika habari ya wokovu huo
Inasemaje? Katika habari ya wokovu huo
manabii walitafuta tafuta
manabii wote walitafuta tafuta
na kuchunguza chunguza,
na kuchunguza chunguza,
ambao walitabiri habari za neema
ambao walitabiri habari ya neema
itakayowafikia ninyi.
itakayowafikia ninyi,
Wakatafuta ni wakati upi,
na wakatafuta ni wakati upi,
wakatafuta ni wakati upi
wakatafuta ni wakati upi
na wakati wa namna gani
na wakati wa namna gani.
ulioonywa na Roho wa Kristo,
Kumbe ulioonywa na Roho wa nani?
wa Kristo ndani yao.
Aliyekuwa wapi? Aliyekuwa ndani yao. Manabii wote walikuwa na Roho wa Kristo. Niwaambie wa ndugu zanguni mnaonisikiliza, maandiko hayapiganiwi kwa ngumi, utapata hicho kitu. Kama una haya kaa hapo, toa. Na hakuna sehemu mtu aliwahi kwenda kupigana kwa ajili ya dini, ila manabii walikuwa wanapigwa mawe na watu wasioamini, wanapelekewa ujumbe, wanaukataa, wanapigwa mawe. Mwalimu wangu, Waebrania 11:37, nipe hapo.
Naam.
Watu waliteseka waliokuwa wakihubiri ukweli wa Biblia kama ulivyo. Sasa hapa nimetukana tusi gani? Kama umewahi kunifuatilia, umesikia tusi nimetukana mtu hapa. Manabii kawaida kupigwa, na sisi tuko tayari kama ni hivyo, hatujatukana dini ya mtu hapa. Hata hayo maneno yote yanarekodiwa hapo hapo. Usije ukategemea kwamba kuna sehemu utaenda kutushtaki. Maneno hapo yanarekodiwa. Kama kuna mtu kuna tusi ametukanwa, fungeni mimi. Mimi nimesoma Biblia. Mwalimu wangu Waebrania 11:37, nisomee hapo.
Waebrania 11:37 inasema walipigwa kwa mawe,
Ehe. Inasemaje? Watu walipigwa kwa mawe, hatuanzi sisi. Hata wangepigwa kwa mawe hamna shida. Walipigwa kwa mawe. Ehe.
walikatwa kwa misumeno.
Wengine walikatwa misumeno.
Anasema walijaribiwa, waliuawa kwa upanga,
Walijaribiwa. Walipigwa, walikatwa panga.
walizunguka zunguka wakivaa ngozi za kondoo.
Walizunguka zunguka wakitafuta. Hebu ona hao watu. Hao ni manabii, walikuwa wanahubiri. Wanakatwa misumeno, wanahubiri. Hasa hapa kuna tusi gani? Nimetukana mtu. Hebu nisomee Wathesalonike wa kwanza 2:1.
Kitabu cha Wathesalonike.
Wa kwanza 2:3, nisomee hapo mwalimu wangu, kimbia.
Ngoja nifike hapo mwalimu wangu. Wathesalonike wa kwanza
Wathesalonike wa kwanza 2:3.
ngapi mwalimu? Aya ya 2 aya ya 3 nasema, mtu awaye yote
Ehe. Mtu awaye yeyote.
asiwadanganye kwa njia yoyote.
Asoma wa pili 2:3.
Wathesalonike.
Wathesalonike wa pili 2:3. Nataka niseme kitu hapo. Ndugu zanguni mnaonisikia katika mkutano huu,
Mwalimu ni wa kwanza.
Wathesalonike wa kwanza.
Wathesalonike wa kwanza 2:3 inasema, kwa maana maonyo yetu,
Ehe. Kwa maana ehe, hiyo sasa. Sisi hapa ndugu zanguni hatujaja kutafuta sadaka. Hiyo futa kwa akili yako. Tumeleta maonyo ambayo Mungu ametutuma. Maonyo yetu.
anasema mwalimu, kwa maana maonyo yetu siyo ya ukosefu wala ya uchafu wala ya hila, bali kama vile tulivyopata kibali kwa Mungu
Maonyo yetu. Maonyo yetu sio ya kukosea, wala sio ya uchafu, wala sio ya hila, bali kama tulivyopata kibali kwa Mungu,
tuwekewe amana Injili,
tuwekewe amana Injili, ndivyo tunenavyo.
ndivyo tunenavyo, si kama watu wampendezao mwanadamu.
Sio kama hatujaja hapa kupendeza watu, sisi tumekuja kumpendeza Mungu. Nipe habari.
Anasema bali wampendezao Mungu
Bali wampendezao Mungu.
anayetupima mioyo yetu.
Mimi nitafute sadaka. Kwani toka ninazaliwa ninakulaga nini? Toka ninazaliwa ninakulaga sadaka ya mtu? Ulishawahi kunikuta nimelala njaa kisa hujanipa pesa? Sikiliza, hatujaja hapa na maneno ya kujipendekeza ya kuficha choyo, wala maneno ya juu juu. Mungu ni shahidi. Endelea kusoma hapo mwalimu wangu.
Anasema hivi, fungu la 5 kitabu cha Wathesalonike wa kwanza anasema, maana hatukuwa na maneno ya kujipendekeza wakati wote
Ehe. Nipe habari. Ehe. Hatujaja hapa tukiwa na maneno ya kujipendekeza wakati wote, hiyo futa kichwani. Nipe habari.
kama mjuavyo, wala maneno ya juujuu ya kuficha choyo.
Kama mjuavyo, hatuna maneno ya juu juu ya kuficha choyo.
Mungu, Mungu, Mungu ni shahidi.
Mungu, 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 Mungu ni shahidi. Mungu ni shahidi, anatushuhudia kama tumesema uongo, fungeni. Mungu ni shahidi. Hatuna maneno ya kujipendekeza sisi, kazi yetu ni kuhubiri tu ukweli. Na hayo maneno hata tuliyoyahubiri yako kwenye kitabu. Kosa letu lipi? Ni kusoma kwa sauti ya juu ili wewe usikie. Hivi wewe una akili timamu, unaweza kufunga spika hizi utukane watu? Una akili sawa sawa? Yaani ufunge spika, ugalamikie hizi, utukane watu. Una akili mzuri? Hatujaja hapa na maneno kama hayo ndugu zanguni. Sisi tumekuja hapa kusema ukweli kama ulivyo. Ukweli ni mgumu kuupokea. 6:10 Yeremia
Kitabu ni cha Yeremia mwalimu.
6:10, nipe habari.
Kitabu ni cha Yeremia.
6:10.
Mwalimu, Yeremia 6:10 inasema,
Shida ya leo watu wamekataa ukweli, wakaanza kufuata wanavyojua wao. Hapa nimesoma Biblia, nimesoma Qur'ani. Si Biblia umekataa, si Qur'ani umekataa, sasa utakuwa wapi wewe? 6:10 Yeremia.
6:10 Yeremia mwalimu inasema, niseme na nani?
Ehe. Niseme na nani jamani?
Seme na nani?
Niseme na nani jamani?
Na kushuhudia wapate kusikia.
Na kushuhudia ili wapate kusikia.
Tazama, sikio lao halikutahiriwa,
Tazama, sikio lao halikutahiriwa,
wala hawawezi kusikiliza.
hawawezi kusikiliza.
Tazama, neno la Bwana, neno la Bwana limekuwa matukano kwao,
Tazama, neno la Mungu, neno la Mungu, neno la Mungu limekuwa matukano na haulifurahii.
hawalifurahii.
Sijatukana mtu, hiyo ni neno la Mungu limekukasirisha. Sasa ushauri wangu ni nini? 3:36 Yohana, mwalimu wangu nitulie hapo.
Yohana 3:36.
Acha kukasirika moyoni. Shauri yangu hii hapo. Ukifuata hivyo ukawa ndani ya ukweli utatibu. Nipe habari.
Yohana 3:36 mwalimu inasema,
Nipe habari.
amwaminie mwana,
Amwaminie mwana, amwaminie mwana Yesu Kristo mwana wa Mungu
amwaminie mwana yuna uzima wa milele.
yuko na uzima wa milele. Ukitaka ukae vizuri, amini mwana wa Mungu utapata na uzima wa milele. Acha ukasirika. Nichukulie Qur'ani hiyo Mfarisi 22:72 Qur'ani, nipigie mchuzi wake. Hiki ni kitabu mimi sijasoma ya kangu kichwani. 22:72 Qur'ani. Kama una maandiko si ukae hapo useme nimetukana tusi gani, nimekosea wapi. Kila siku natangaza. Kama una maswali tuma hapo, kaa hapo. 22:72 Qur'ani. Kwani sijaita hapo? Si nimewaita mkae hapo. Kaa hapo, sema nakupa maiki kama na ukweli unafundisha.
Nisomee.
Kitabu mwalimu
22:72, mpigie mchuzi wake.
22.
Ninaomba hii muifuze kidogo ili inanimulika hii. Nisomee hapo.
Kitabu ni cha Qur'an 72.
Qur'ani 22:72. 22:72, nipigie mchuzi wake.
Mwalimu, nimefika hapo.
Inasemaje?
Inasema wako katika hatari kubwa kabisa,
Ehe. Wako katika hatari kubwa kabisa.
wako katika hatari kubwa kabisa.
Ehe.
Waislamu wanapoambiwa Mungu amesema hivi au Mtume amesema hivi,
Ehe. Mungu amesema hivi. Mtume amesema hiki.
basi wacheni hayo mlionayo, mliowakuta naye wazee wenu au masharifu wenu au mashehe wenu au maharifa.
Ehe. Ndio. Ehe. Ndio. Haya ni mawazo ya mwanachuoni mkubwa. Anasema acheni hayo, usiwe kwenye hatari. Fuatilia, soma hizi aya unazozisoma, kama ni kweli si utajua, kama ni uongo sinakupa maiki. Hata kama una hasira nitakupa tu, ongea na wewe kama huyu. Basi ndugu zanguni, niwaalike sana katika vipindi vinavyoendelea. Hapa kuna vipindi vya Kaya na Familia. Kipindi cha maswali na majibu kimeisha. Endelea kufuatilia na utabarikiwa. Ukikutana na ukweli usikasirike, wala hata usiende kwa mwenyekiti. Hiyo haipo. Manabii hawakufanya hivyo, wacha Mungu hawafanyi hivyo. Wacha Mungu ni wapole, wanaweza kujadiliana vizuri kabisa. Na Mungu awabariki sana. Tutaomba. Mwalimu wangu, naomba uniombee na utuombee sote, alafu sasa na wewe uende ukakae, tuendelee na vipindi vingine.
Amen.
Karibu.
Amen. Basi tuombe. Basi tunapoenda kuomba, niwaalike ndugu zanguni wote mnaosikia sauti hii, basi tujikabidhi mikononi mwa Mungu. Tuombe. Baba yetu mwema, mtakatifu, ketie mahali pa juu mbinguni, tunasema asante kwa wema wako na ulinzi wako ambao umetulinda sisi tokea siku tunazaliwa mpaka masaa haya ambayo umeruhusu tuweze kuleta ujumbe wako katika mji huu. Jina lako litukuzwe.
Amina.
Asante kwa sababu umeyatunza maisha ya kila mmoja anayesikia sauti hii.
Amina.
Asante kwa sababu umeruhusu na yeye na mimi tuzaliwe katika wakati kama huu.
Amina.
Jina lako litukuzwe.
Asante.
Jioni hii njema ya leo umetuagiza kulileta neno lako. Kama tulivyoshuhudia maandiko, hatujaleta maneno yetu wenyewe. Na hata hivyo umeturuhusu tutoe ruksa ya kila mtu anayesema kuna neno fulani basi alete tuweze kuyajadili. Jina lako litukuzwe. Tunaomba Baba yetu ukaendelee ukatupatie hekima ya ajabu, tupatie moyo wa unyenyekevu. Lakini pia tunawaombea wasikilizaji, Baba yetu, wapatie roho ya upole, wapatie roho ya unyenyekevu, wapatie roho ya hekima, wapate kuyasikiliza maneno haya uliyotuagiza. Maana ni nani ajuae? Tusaidie kabla hatujachelewa, Baba yetu, tusaidie tuendelee kuisikiliza sauti yako. Na kama tuna maswali, wewe umesema tulete hoja zetu tuweze kujadiliana ili tuweze kujifunza kweli yako. Tupatie moyo wa unyenyekevu, Baba yetu. Tunawakabidhi wakazi wote wa mji huu, wabariki kwa namna ya pekee kila mmoja anayesikia sauti hii, hata ambaye atakayeambiwa na rafiki. Tunaomba uwe pamoja nasi, tunaomba utulinde na kutuongoza tokea mwanzo wa vipindi hivi hata tunapoendelea, kwani tumeomba na kutumaini kuwa utakuwa pamoja nasi, utakuwa pamoja na viongozi wote ambao umewaruhusu wawe katika zamu zao, kwa jina la Yesu Kristo, amina.
Basi asante sana mwalimu kwa kutupatia ombi, umetukabidhi kwa Mungu. Basi niwaalike wote katika vipindi vinavyofuata.